Kuna watu wengine ambao umetoka kuzungumza kwamba unawapa pole Watanzania pia na wengine wote ambao wako katika Mashariki ya Kati.
Naam. Yani Watanzania, kuna Wakenya wako pale, kuna Burundi, kuna hata wa Ulaya wengine ambao ni mi naita familia ya wanafuse, wote ambao wako pale, haijalishi ni nchi gani, una rangi gani, kabila gani, dini gani, ambao wako maeneo yale. Natamani kujua mko salama, ningependa mcomment, muandike, nitafurahi sana kwa kweli. Nina kutoka moyoni nawaombea sana muwe mko salama.
Unadhani swali sasa linakuja hapo,
Naam.
ukiacha kwamba Iran imeshambulia bezi kambi za Marekani ambazo zipo katika hayo mataifa, kuna taarifa ambazo zimeonyesha hata kwenye video, kuna maeneo kama Burj Khalifa imejaribu kuguswa na baadhi ya maeneo mengine huko katika hizi nchi za Uarabuni, Dubai, Qatar na mengine pia. Kulikuwa na lazima gani ama kulikuwa na vitu gani mpaka akawa anashambulia yale maeneo?
Sawa. Hapa inabidi nikujibu swali nikupe baadhi ya details, zingine nitakuja kuziweka mbele sehemu husika. Iran alikuwa tayari ana targets kashaziandaa, military bases pamoja na interest za Marekani na Israeli katika eneo lote lile. Ameshambulia military bases za Marekani katika eneo, hajaishambulia Burj Khalifa, kashambulia eneo karibu na Burj Khalifa. Na taarifa ambazo nimeziona ni kwamba ile ni sehemu ya Donald Trump, ni interest ya Donald Trump, kuna eneo lake. Kwa hiyo hajaishambulia kwa sababu Burj Khalifa is not a military target, sio sehemu ya kijeshi, ni sehemu ya kiraia, hajaishambulia. Ila kitu kimoja cha muhimu sana naomba watu waelewe, wakati mizinga inakuja, kuna interception, air defense system ambazo zinaenda kuintercept. Several times inatokea zile interceptors zinafeli, alafu zinaanguka, zinashurushwa, zinafeli kufanya kazi yake, zinaanguka na kusababisha madhara. Sasa ndio maana nikasema the first casualty of war huwa ni nini? Huwa ni ukweli. Kwa hiyo wengine wana frame kwamba ni Iran ndo aliyeshambulia, kumbe ni interceptor zao zilizofeli. Ila pia kuna possibility kwamba projectile ambazo zilikuwa zinakuja kufanya mashambulizi kulenga yale maeneo pia zilifeli, zikapiga au zikaangukia baadhi ya maeneo ambayo haikuwa lengwa. Kwa hivyo vitu lazima tuelewe context ikoje, la sivyo tutaambiwa kwamba mtu fulani kashambulia sehemu fulani. Kitu ambacho kimekuwa proven ni kwamba katika mashambulizi ya Marekani na Israeli wameshambulia shule, watoto wakiwepo shuleni, na wamekufa watu zaidi ya 84 shuleni pale Iran. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima tuwe na uwezo wa kuelewa hivi vitu, kwa sababu nishawaambia wana Fuse wazingatie kuna misinformation, kuna disinformation na kuna malinformation. Lazima tujue kutofautisha hivi vitu vitatu. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali Epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.